Nafanya biashara ya ndizi mbichi katika soko la ndizi Mabibo. Kwa hiyo tupo pale kwa muda mrefu toka mwaka 2003 tulipovamia pale mpaka tukajisajili kwenye taasisi moja ya Uwasondima kwa ajili ya kuunganisha nguvu za wafanyabiashara wote wa kitengo kile. Changamoto za tupikia mpaka tukaweza kutaka kusajili chama, cha kwanza kutotambulika na serikali na halmashauri ambayo inaendesha manispaa ya Ubungo, kwa sababu eneo lile sisi tulivamia lilikuwa eneo la kiwanda. Baada ya uvamizi ule sasa ndipo tukaona kuna umuhimu wa sisi kuwa na usajili, ndio maana tukasajili hiyo Uwasondima ili tuweze kuwa na sauti ya pamoja kama wafanyabiashara. Uwasondima kama taasisi ina pale ina vitengo au kusema kwa lugha nyingine idara tofauti tofauti. Kuna kitengo cha ndizi mbichi, kuna kitengo cha matunda, kuna kitengo cha nyanya, kuna kitengo cha viazi na kitengo cha mboga mboga. Kwa hiyo hizi idara hizi kwa pamoja ndio inaunganisha Uwasondima, na kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wale wanakuwa wamoja na sauti moja katika kutetea maslahi yao ya kibiashara na maendeleo mengine. Masoko yanapokuwa chini ya halmashauri, kwanza kuna tatizo lile, tuseme ni tatizo mama la urasimu wa kimuundo wa halmashauri. Kwanza kwa mfano labda kuna tatizo la utoaji taka, kuna tatizo la miundombinu kuharibika, maji, vyoo, kusafiri. Sasa kwa sababu ya urasimu wa hatua moja kwenda hatua nyingine katika halmashauri, hili ndio linaleta tatizo mpaka kiwango ambacho wafanyabiashara wa masoko wanapenda kujiongoza wenyewe, kwa sababu ule urasimu unakuwa haupo, kwamba pale kinapohitajika jambo linafanyika kwa wakati, umeona, kuliko likiwa soko likiwa chini ya halmashauri, mpaka pale ambapo bajeti zipangwe ndipo jambo lifanyike, tofauti kapokuwa soko linapokuwa chini ya wafanyabiashara. Na ndio ombi letu kubwa kwamba soko lile liwe chini ya wafanyabiashara na halmashauri yenyewe kuwe tuna makubaliano naye ya kuwapa gawio la fedha. Soko linapokuwa chini ya wafanyabiashara, kwanza uwiano wa tozo unakuwa ni ule rafiki, kwa sababu tunakuwa hatuna tozo nyingi tofauti tofauti. Kwa mfano kwa sasa pale kuna kwenye kibanda kimoja kuna tozo ya kila mwezi. Kwa mfano kibanda hiki hapa kinalipa 30,000. Hiyo inalipa, unatakiwa ulipe kila mwezi, lakini kila siku unatakiwa ulipe shilingi 500. Kwa hiyo unakuta hiyo ni 45,000. Lakini pia kibanda hiko hiko anayefanya biashara pale, hata bati lake likienzuka leo, inabidi kwanza aombe kibali kutoka kwa mkurugenzi ili apate mamlaka ya kuweza kukirekebisha. Kwa hiyo hili sasa ndio tatizo lililokuwepo ambalo tunaona kwamba ni vizuri soko lile likawa chini ya wafanyabiashara, ambapo mwenyewe kama mfanyabiashara anapopata changamoto ndani ya kibanda chake anaweza kurekebisha, lakini atakuwa na tozo moja, anakuwa na tozo moja ambayo itamfanya aweze kukua kibiashara bila kuwa na mashaka. Lakini inapokuwa na manispaa, hata tunapotaka kubadilisha biashara ni lazima upate kibali kupitia mamlaka husika. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo linalokuwepo, ndio maana wafanyabiashara wengi wanapenda soko kuwa mikononi mwa wafanyabiashara wenyewe. Kwanza wastani eneo lile sisi tulipoingia mwaka 2003 lilikuwa ni chaka kabisa, ni poli. Lakini sisi kama wafanyabiashara tulipovamia pale mwaka 2003 bila ruksa yoyote tulivamia na tukaweza kutengeneza miundombinu ya temporary kwanza, mpaka hapo tulipoweza kufanya mazungumzo na kiwanda, kufanya mazungumzo na halmashauri ya wilaya ya Kinondoni kwa wakati huo iliyokuwa chini ya Meya Londa. Tukaweza kufanya nao mazungumzo na afisa masoko akiwa mtu alikuwa anafahamika kwa jina la Mwachi. Tukakaa nao chini kuzungumza ukubwa wa biashara yetu na miundombinu ambayo tunayohitaji sisi. Kwa kweli kwa wakati ule tuliweza kukubaliana nao na waliweza kutuelewa kile ambacho tunataka, na ndio ambacho sisi tukaweza kuinua hali ya maisha yetu wenyewe, lakini hata wenyeji wetu tuliwakuta pale, kwa maana majirani ama makazi yale yakainuka kiuchumi.
Kwa hiyo tukiwa na soko lile, na maana tuna uwezo wa kupata wafadhili ama wawekezaji ambao tunaweza tukaingia nao makubaliano ambao tulikuwa nao kwenye hatua za mwisho sana, ili kuweza soko lile kujengwa katika muundo ambao tunaweza ukawa ni mwepesi kwetu wenyewe, kwa sababu tayari tushaona baadhi ya masoko mengine. Kwa sababu sisi kwa mfano, sisi pale wapo wafanyabiashara wanakwenda Mombasa Kenya, kuna msimu wanaenda kufuata matunda, kwa mfano embe hizi kuna msimu zinafuatwa Mombasa. Sasa yale masoko ya kule unaona kabisa yanakuwa rafiki kwa wafanyabiashara kwa sababu lenyewe limetengenezwa kiwango ambacho gari la aina yoyote likiingia na lina uwezo wa kutoka. Kwa hiyo miundo ile ndio tulitaka pale sisi, tofauti na mipango ya serikali vile wanavyotaka wao, inakuwa si rafiki kwa wafanyabiashara. Nadhani takuwa mashahidi wote umeona kwamba masoko mengi yaliyojengwa na serikali kwa matakwa ya serikali yamekuwa si rafiki kwa wafanyabiashara, na wafanyabiashara wengi wamekuwa wanayakimbia na wanarudi tena barabarani kwa sababu si eneo rafiki kibiashara, yani ule ujenzi unakuwa si rafiki kwa biashara zile. Kwa hiyo ndio maana tunaomba kwamba soko lile liwe mikononi mwetu kwa mipango yetu, kushirikiana na serikali ili tuweze kutengeneza miundombinu ambayo itakuwa rafiki kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara. Ushauri wangu kwa wafanyabiashara, kwanza kudumisha umoja wetu, tudumishe amani, tudumishe upendo wenyewe kwa sisi wafanyabiashara na kuweka utulivu pale sokoni ili kuweza kupata uelewano na kuweza kukaa chini na serikali kuweza kuzungumza ili tuweze kupata haki yetu ya kumiliki lile soko.